Lakini tumemwona akiwa na kiongozi mmoja wa timu ambayo alikuwa akicheza Max Nzengeli na wameshika jezi pale, ambapo ni juzi tu tumemwona Max Nzengeli akihusishwa na mnyama Simba kwamba tayari mnyama alikuwa amepenyeza rupia kutoka AC Maniema, lakini tunaona leo bosi wa Maniema na Engineer Hersi kama kuna jambo.
Imeisha hiyo. Ukisikia jambo limeisha ndio hilo tena. Hawa jamaa wana ukaribu sana. Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said leo amemkabidhi zawadi ya jezi ya klabu ya Yanga kiongozi wa klabu ya AS Maniema Union ya Congo Guy Kapia Kilongozi, na hawa viongozi walikutana pale Morocco.
Jezi kapewa leo.
Hii jezi ya jezi.
Kwa imeisha.
Kwa hiyo no, haijaisha. Kabidhiwa jezi ni swala lingine, lakini mwisho wa siku unaweza ukasema kwamba Engineer Hersi ni mzuri sana kwa katika masuala mengi sana ya kufanya comeback. Watu wengi wanasema Engineer Hersi ni game changer. Game changer kwa maana kwamba huwa hakubali, akishasikia minongono minongono huwa anamaliza. Kwa hiyo wameshafanya mazungumzo, inaonekana iko wazi na tayari Max Nzengeli huenda akaendelea kuitumikia Young Africans kwa maslahi ambayo watakubaliana na mchezaji, lakini pia na klabu yao, kwa sababu alikuwa kwa mkopo ambapo tunaambiwa Young Africans walipaswa kuhakikisha wanalipa kila kitu ambacho AS Maniema wanahitaji ili basi waweze kumpata huyo mchezaji. Kwa hiyo bado Yanga alikuwa hajamaliza kulipa. Kwa hiyo inawezekana labda
Kumbe Max alikuwa Yanga kwa mkopo.
alikuwa kwa mkopo pale. Kwa Yanga inawezekana wamekaa chini na kuangalia umuhimu wa Max Nzengeli mpia na sasa wakimuhitaji aendelee kusalia mitaa Twiga na Jangwani. Kwa hiyo kwangu viongozi hao wawili wa Maniema pamoja na klabu ya Young Africans kupeana jezi, kukabidhiana jezi na mazungumzo walioyafanya yanaweza akawa na tija hasa kwa upande wa klabu ya Yanga kuendelea kuwa na Max Mpia Nzengeli. Na Max to me ana deserve zaidi. Max anahitaji kulipwa mshahara mkubwa pale Yanga kuliko mchezaji yoyote.
Rudia hiyo point.
Max Nzengeli mpia anahitaji kulipwa mshahara mkubwa kuliko mchezaji yoyote.
Kuliko hata Mzize na Aziz Ki ambao wanahitajika na RS Berkane pamoja na Wydad Casablanca.
Wote hawagusi uwezo wa Max Nzengeli mpia.
Akiwa kwenye form.
Akiwa kwenye form yake, Max Nzengeli mpia huwa anatoa 100% uwanjani. Huwa habakizi change, kwa maana eti kuna nishati ya kubakiza nitaenda kuitumia kitandani. Hajawahi kufikiria eti kwamba nitatumia nishati iliyobaki kitandani. Hajawahi kufikiria hicho kitu. Yaani nishati yake yote anamalizia uwanjani.
Yote anamalizia ndani ya uwanja.
Anaenda nyumbani kwake akiwa amejikamua jezi, jasho lote limetoka limeishia uwanjani. Kwa hiyo anaenda pale nyumbani kwa ajili ya kwenda tu kula, kurejesha nguvu mpya kwa ajili ya kurejea tena uwanjani. Kwa hiyo ni mtu ambaye yeye maisha yake amewekeza uwanjani na kanisani. Kwa hiyo kwangu Max Nzengeli kwa discipline alionayo anapaswa kulipwa zaidi. Kama Yanga wanamchelewesha chelewesha, na leo nimemwona engineer pamoja na huyo kiongozi wa AS Maniema wamalize mapema hilo swala, kwa sababu akienda Simba watajuta.
Kwa hiyo unataka kutupenyezea kwamba hizi zilizokuwepo za mnyama kumuinda Max hazikuwa tetesi.
Ilikuwa ni real, ilikuwa ni kweli, ndio maana umeona Yanga wamechanganyikiwa chap chap kwa haraka. Ingine itakuwaje huko mbele, Aziz Ki akiondoka, Mzize akiondoka, alafu Max ambaye ni mzoefu wa ligi, Max ambaye ameshawapa matokeo, ameshawapa vitu ambavyo wao walikuwa wanahitaji, itakuwaje? Kwa hiyo wameona waendelee kufikiria namna gani anaendelea kusalia kikosini. Kwa hiyo Yanga wasijiulize mara mbili kuhusiana na Max Nzengeli mpya, wampe tu nafasi, wampe kile anachokihitaji aendelee. Ameshafungua duka lake. Yaani ni mchezaji ambaye anapenda maisha ya Tanzania, pia anapenda maendeleo, anajua kesho yake, mcha Mungu. Unajua ukishakuwa tena mtu wa dini na imani, unajua kesho yako kwamba mimi leo hii natakiwa nifanye kitu fulani. Umri ukifika umri fulani, mpira unaisha. Mpira ukiisha, sitaweza kufanya kitu kingine. Kwa hiyo Yanga hebu wajitutumue, wampe Max kitu anachokihitaji ili waondoe hizi noise ambazo tunazisikia sikia. Umeelewa vizuri?
Sawa, bana, kwa hiyo tunapozungumza hivyo ni kwamba tutarajia asilimia kubwa kumuona Max Nzengeli akiendelea kuwatumikia wananchi kwa msimu ujao.
Nilikuwa sina uhakika na nilikuwa sina kwangu mimi sijasema direct kwamba Max huenda atacheza Simba. Nilichokuwa najaribu kueleza ni kwamba Simba ametuma ofa, lakini nilikuwa sioni Yanga ndo alikuwa na asilimia kubwa Max kuendelea kutumikia.
Lakini ofa ya Simba kwenda AC Maniema haikuwa tetesi.
Ilikuwa real, ilikuwa ofa kubwa tu, lakini Young Africans, unajua uongozi wa Yanga na watu wa Kongo wako karibu sana, na mara nyingi pia huwa wanaongea. Kwa hiyo hizi tetesi ndio zitaboost Max kwenda kupata nini? Kupata kuongezewa kile ambacho anakihitaji au kupatiwa kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo ni taarifa za kweli, Simba kweli wanamhitaji. Na hata viongozi wa Simba jana nilikuwa naongea na mzee Azim Dewji, anasema Yeye angetamani Max Nzengeli kwa ubora wake angepewa uraia kuliko mchezaji mwingine yote wa Singida Black Stars, kwa sababu amekuwa na work rate kubwa, amefanya kazi kubwa sana uwanjani, anakimbia distance kubwa.
Kwamba kwenye lile sakata la wachezaji wa kigeni kupewa uraia, basi ni bora Max Nzengeli akawa miongoni mwao. Wydad Casablanca kwa maana ya Rulani Mokwena hataki kuacha Yanga na ameng'ang'ana kwelikweli, lakini Engineer Hersi mimi nimemsikiliza akizungumza na kituo kimoja cha TV nchini Morocco jana, na aliulizwa kuhusiana na ambacho Raja walitaka kukifanya. Amesema anawaheshimu Raja, anawaheshimu Wydad, anasema anamheshimu president wa Raja, anamheshimu president wa Wydad. Lakini tumeona taarifa ya Yanga ni kwamba kuhusu kuwasajili wachezaji wao Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize, wao Yanga wamesema kwa sasa hapana, ila wako tayari kwa mazungumzo kuanzia Julai mosi wanaweza kuwa tayari kukaa mezani. Kwanza hii taarifa umeipata?
Ya, nimepata sasa Friji Bovu tena isipate taarifa kama hiyo kaka. Nimepata muda sana hii taarifa na tangu tarehe 27. Kwani leo tarehe ngapi? Leo tarehe ngapi bwana? Leo tarehe 29. Hii taarifa tangu juzi bwana niliipata na Yanga waliwajibu kwa barua kabisa Wydad Casablanca kwamba sasa ni muda sahihi wa wao kufungua mazungumzo na Wydad kuanzia Julai mosi. Lakini pia amesign pale Andrew Mtine, CEO wa klabu ya Yanga, kwamba wako tayari kwa ajili ya kufanya mazungumzo.
Sikukatishi, Andrew Mtine bado yupo Yanga?
Sasa CEO ni nani pale? CEO ni nani?
Sawa, tuendelee.
Hujui kumbe? Haufahamu au unataka unichokonoe? Unahisi naye wamemnywa kichwa? Yupo bwana. Kwa hiyo bwana, taarifa ikufikie kwamba Young Africans wamewavimbia Wydad Casablanca pamoja na RS Berkane. Unajua sio Wydad tu, hadi RS Berkane wameingia kwenye hiyo vita ya kuwataka wachezaji. RS Berkane wanamtaka Aziz Ki, wanamtaka pia Clement Mzize. Sasa Young Africans imemjibu Rulani Mokwena pamoja na mabosi zake wa Wydad Casablanca kwamba ni kweli wao wameattempt zaidi ya mara tatu hadi mara nne kumhitaji Clement Mzize na baadaye wakawa wanamhitaji pia Clement Mzize. Sasa wanamhitaji tena Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo wameambiwa mwishoni mwa msimu watafanya mazungumzo na itakuwa ni Julai mosi kwa ajili ya kuachia wachezaji hao. Kwa hiyo Yanga wametoa room ya mazungumzo Julai mosi ambako tayari ligi kuu ya kandanda Tanzania bara itakuwa imemalizika na mambo kama hayo. So kwangu ni habari njema kwa wachezaji kwa sababu wachezaji wanatakiwa na wao pia wapate maslahi tofauti, wapate exposure na vitu kama hivyo, ili kuwe CV, ili CV yako ikue lazima ucheze vilabu vikubwa vya Afrika. Na Wydad Casablanca ni moja ya klabu bora sana kwa sababu imeshafaa vizuri, imeshachukua mataji ya Afrika. Unapozungumza Wydad Casablanca unazungumzia Ahly ambaye ameshachukua mataji mara nyingi zaidi, Esperance Sportive de Tunis, Wydad Casablanca yule pale umwachi TP Mazembe. Hawa ni magiant ya Afrika. Kwa mchezaji akipata nafasi ya kucheza huko, kwanza ni exposure kama taifa tutajivunia kwa sababu wachezaji wetu wanacheza nje, na sio tu kucheza nje, wanacheza kwenye nchi gani, lakini pili wanacheza vilabu gani. Unapozungumzia Morocco, Morocco ni namba katika ubora duniani. Morocco wako katika rank ya juu sana. Lakini pia Afrika, Morocco wale pale ndo wanafanya kwa ya tatu kwa wapi hapo?
Kwa ligi ya tatu kwa ubora.
Kwa ubora duniani Afrika.
Afrika.
Sasa unaangalia timu ligi ambayo kwanza ni shindani na kwa ubora walionao leo hii wachezaji wetu wanaenda kucheza huko, to me inawapa wachezaji exposure na inawapa wachezaji credibility kubwa sana. So kwangu mimi Yanga wameanza kuonekana sasa wanaanza kuwa na ukomavu, kwa sababu Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo imekuwa ikiwabana sana wachezaji pale ambapo wachezaji wanatakiwa kwenda nje au wachezaji wanahitaji kwenda nje kwa ajili ya kwenda kupata maslahi mengine na nini, kukuza viwango vyao na mambo kama hayo. Yanga amekuwa wagumu sana kuachia. Mfano mdogo ulikuwa ni Fiston Mayele. Mayele alikuwa ameshamaliza mkataba na Yanga, anahitaji kuondoka, issue imekuwa ngumu sana Yanga kumwachia Fiston Kalala Mayele. Yanga wanafanya mazungumzo na Faisal Salum mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaingilia kati, ndio Faisal anatoka pale. Yanga wanahangaishana pale na Stephane Aziz Ki msimu uliopita tu hapo. Lakini baadaye Yanga wanafikia dau ambalo Stephane Aziz Ki alikuwa anahitaji, Aziz Ki akasalia. Kwa hiyo Yanga imeonekana ni timu ambayo inashindana pia na baadhi ya vilabu vikubwa Afrika katika masuala ya msuli wa kifedha, hasa Pale ikiwa na wataka wachezaji wao. Sasa siwezi kuwalaumu Yanga Afrika. Walichokifanya kwa Clement Mzize, kwa jicho la haraka haraka kuna watu wanaweza wakawachukulia poa Yanga kwamba labda huwa hawapendi kuona wachezaji wanaenda kunufaika, labda huwa hawapendi kuona wachezaji wao wanaenda kupotea nje ya nchi, au labda hawapendi maendeleo binafsi ya mchezaji pia. Kwa hiyo kwenye mindset za watu wengi iko hivyo, lakini kwangu nawapongeza Yanga kwa sababu simpongezi tu Yanga, nampongeza pia na mchezaji, kwa sababu kama wachezaji wengi tumekuwa tukiona wakitajwa na vilabu fulani huwa wanashusha viwango vyao, hawajitumi kwenye kikosi, sijui unanielewa, hawaonyeshi ubora. Lakini Clement Mzize amegongewa, amebishiwa hodi karibia mara 4. Wydad wanajaribu kuvuruga kweli kweli pale Young Africans, wanaumiza kichwa. Kila wakienda wanapandisha dau, kila wakienda wanapandisha dau, na mara nyingi ya ile ya tatu wakawaambia Yanga pre-season yenu mtakuja kuifanyia Morocco, na go and returns, yani accommodation zote, facilities zote, gym, viwanja vya mazoezi na kila kitu wao watawafanyia pale, watatake care kila kitu pale Morocco. Sijui unanielewa, yani ile pre-season kwa maana camping ya Yanga ile ya msimu unaofuata. Lakini Yanga bado akafunga vioo kwamba bwana, sisi bado tunamhitaji mchezaji huyu, tuna mambo mengi ya kufanya, tuna project naye na vitu kama hivyo. Lakini leo hii unaona bado watu wanaendelea kumfuatilia. Ingekuwa ni timu nyingine isingeweza kuendelea kumfuatilia mchezaji tena Clement Mzize. Lakini imagine Rulani Mokwena yeye bado anaona kwamba kuna uhitaji wa kumpata Clement Mzize kwenye kikosi chake. Kwa nini anaendelea kupambana kumpata Clement Mzize? Kwa sababu ni mchezaji wa maelekezo ambaye unaweza ukampa maelekezo na akafulfill maelekezo yako ambayo unampatia, unaelewa? Lakini pia na umri wake of course miaka 21, lakini pia namna ambavyo anaendelea kila siku kukaza kwenye ligi, namna ambavyo anaendelea kujipambanua. Leo hii Clement Mzize ana goli 6 na assist 4, ameshahusika kwenye goli 10. Yaani huyo ni forward.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ukimtazama unamuona ana kitu mbeleni kinakuja, alikotoka, alipo na
Yes, ni mchezaji ambaye abweteki, mchezaji ambaye mwenyewe anajua. Na mimi simpongezi yeye Clement Mzize pekee, napongeza management yake chini ya mwanamama Jasmine Razak, ambaye Jasmine Razak yeye amesimamia watu wengi sana kwenye kesi zao, kina Simon Msuva, kina Cedric Bakambu, nyota wa timu ya taifa ya Kongo. Ameshafanya kazi kubwa sana kuhakikisha Faisal Salum na anapata haki yake, na yeye ndo anamsimamia Ibrahim Abdullah Bacca pale Yanga Afrika, anamsimamia Clement Mzize na wengine wengi. Kwa hiyo ni mama ambaye anauelewa na weledi mkubwa sana, ni msomi, amebobea katika masuala. So amemuimarisha kijana. Kuna kipindi tunafahamu kwenye kuqualify AFCON Clement Mzize hajaitwa kwenye timu ya taifa, lakini wewe uliona alishuka kiwango akiwa na Yanga Afrika, bado moto wake ni ule ule. Kwa nini? Kuna watu wako wengi wanamjenga kisaikolojia. So to me hawezi kwenda kupotea. Akienda Wydad Casablanca anaweza akaenda kufanya vizuri sana. Kwa nini nasema ataenda kufanya vizuri sana? Yeye binafsi, sijamzungumzia hapo Stephane Aziz Ki, sababu maturity ya Aziz Ki ni tofauti na Clement Mzize. Aziz Ki tayari yuko matured enough, ashacheza ligi kubwa kama ASEC Mimosas pale Cote d'Ivoire, lakini pia ameshatoka kule, ameshaenda La Liga, makuzi yake ameyapata Ulaya. Ni mtu ambaye ameshakaa sana huko. Kwa hiyo ni mtu ambaye yeye ameshatoka kwenye academy, so anajua misingi ya football. Lakini Clement Mzize maskini ya Mungu ametoka kuendesha bodaboda. Anaibukia Yanga B pale ya vijana. Mwinyi Zahera ndo anamuona pale, anamuibua, anamwambia Nasreddine Nabi, Dabi, naomba mchukue huyu kijana ataenda kuongezea kitu kwenye kosi ya Young Africans. Leo Clement Mzize si yule pale. Kwa hiyo ni ukiangalia namna ambavyo ana grow, ukuaji wake ni ukuaji tofauti kabisa na mchezaji mwingine yoyote kwenye ligi yetu ya Tanzania. Labda kwangu mimi naweza kusema Faisal Salum ambaye ndio naye amekuwa na ukuaji mzuri, kwa maana hajawahi kubweteka tangu anatoka kule Zanzibar anaenda Singida, Singida United, anatoka pale anaenda Yanga Afrika, anakuwa anatoka Young Africans pale kwa ubora mkubwa sana, anaitwa national team, anaonyesha ubora mkubwa sana. Anatoka pale Yanga pamoja na Masimango na kusemwa sana, anaenda Azam na kiwasha. So nafanya comparison ya wachezaji wawili ambao wao wana discipline ya hali ya juu soka kwenye kandanda. Kwa hiyo pia naona hawezi kwenda kukosa nafasi pale Morocco kwenye kosa timu ya Rulani Mokwena.